Shalom na Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, ametupa nafasi nyingine ya upendeleo kujumuika kwenye madhabahu yake, madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu ya ahadi zake, maana ahadi zake ni za milele. Na Mungu amesema nasi namna gani ambavyo tunaweza tukapambana na roho na zile hali ambazo zinatupelekea kukata tamaa. Kuna vitu vingi sana watu wamekuwa wakivifanya, wamekuwa wakianzisha, wamekuwa wakienda navyo, lakini pia vimekuwa vikiharibika labda njiani. Wamekuwa wakikata tamaa kutokana na mahusiano kutokuendelea mbele, wanakata tamaa kutokana na biashara kuyumba, wanakata tamaa kwa sababu wamefanya application kwenye kazi sana, huenda ni wewe lakini haujafanikiwa, unakata tamaa. Wamejaribu sana kusoma lakini kuna changamoto, wanakata tamaa. Kuna watu wameingia kwenye mahusiano, wanatoka, mahusiano haya work out, mahusiano hayafanikiwi kabisa, wanakata tamaa. Yani kuna watu wamefika katika point ya mwisho, kuna watu wanaelekea kukata tamaa, lakini kuna watu wameshakata tamaa. Nashukuru Mungu kwa sababu uthibitisho huu ninao. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu na wengine wanatuma message, ninazo message kabisa na namna gani vile watu wamekata tamaa kabisa ya maisha. Kuna watu wanatamani kujiua. Tusichukulie hili jambo kawaida. Hivi vitu viko serious kabisa. Imagine bila kuachilia haya mafundisho, mtu anaamua kujiua, mtu anapoteza maisha kabisa kwa sababu tu hajapata neno la faraja, hajapata neno la tumaini. Na ndio maana madhabahu kama hizi, Mungu akusaidie sana, usichukulie kawaida. Kuna namna utakuja kubanwa mahali na utamhitaji Mungu sana. Na sisi tunavyosema hivi, tunatamani tuendelee kushirikiana na wewe kwa namna mbalimbali, uendelee kuomba pamoja na sisi, uendelee kujifunza pamoja na sisi, kwa sababu vile unavyofanya unarahisisha hata msaada wa kimungu kwenye maisha yako. Inakuwa rahisi Mungu kukukumbuka kwa sababu tayari wewe unakuwa na haki, unakuwa na haki mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano imekuwa moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inapelekea watu kukata tamaa na kupoteza kabisa hamu na tamanio la kuishi. Nielewe vizuri. Wengine sawa wana changamoto zingine za kazi, biashara na vitu kama hivyo, lakini nyingi zaidi ni za mahusiano. Na bila kutambua tumekuwa tukijichimbia mashimo wenyewe. Yaani ni kama vile tunajiloga wenyewe kwa maisha ambayo tunayaishi kabla ya kuingia kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye agano kabisa takatifu la ndoa. Nisikilize vizuri. Watu wengi wamekuwa wakicheza sana na mahusiano yao. The way unacheza na mahusiano yako ndo vile ambavyo unacheza na maisha yako. Kwa sababu mtu unayedate naye, listen to me very, yani ifike mahali hili jambo ufunguke. Watu wamekuwa wakilia sana kwenye hiki kitu, na ni lazima tuseme ukweli, ni lazima tuzungumze ukweli ili uweze kupona. Na usiku huu Mungu akakusaidia kabisa utoke kwenye huu mtego, kwa sababu ni mtego wa ibilisi, na shetani amekuwa mjanja sana, ameweka huu mtego na amewapata watu wengi sana, kwa sababu ukishaingia kwenye huu mtego utajikuta mambo yako mengine yanaharibika. Watu sasa hivi wanahangaika kupata watoto, lakini tayari walishajitegea mtego wenyewe. Watu sasa hivi kazi zimekuwa changamoto, biashara zimekuwa changamoto, ni kama wamelogwa sasa hivi, lakini chanzo kabisa ilikuwa ni wao wenyewe, mahusiano ambayo walishawahi kuwa nayo kipindi cha nyuma. Watu tumekuwa tukiingia kwenye mahusiano kichwa kichwa, hatumshirikishi Mungu, tunafanya kwa sababu mimi ni kijana, nina maamuzi yangu, mimi ni binti, nina maamuzi yangu. Watu wamekuwa wanafanya uzinzi kupita maelezo. Watu wamekuwa yani sasa mpaka wanaanza kuomba ushauri. Yani mtu unakuja unaanza kuomba ushauri, uishi vipi na huyu mtu, na yani hakuna agano lolote. Basi sawa, kama mko kwenye mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa, basi zingatieni, kuna vitu vya kuzingatia. Inabidi tuzungumze ukweli. Kuna vitu vya kuzingatia, kuna vitu ambavyo hamtakiwi kushiriki kwa sababu nyinyi bado sio wanandoa. Na mkianza kushiriki hivyo vitu, once linakuja kutokea jambo lolote, ndo hapo kunakuwa kuna maumivu makubwa, watu wanaanza kukata tamaa, na kuna maagano mnakuwa mmeshaweka. Unajua yale maagano yanaishi, yani mnaanza kutamkiana, sijui mimi na wewe hiki kitatokea, hakuna hichi ambacho kitatokea, si vitu gani tutafanya hivi, tutashiriki. Alafu baadaye mwisho wa siku hauji kuolewa wala kumuoa yule ambaye tayari mlishaweka hayo maagano. Kwa hiyo hayo maagano yanaendelea kuishi, na kwa bahati mbaya sana watu wengi wameshindwa kuyavunja hayo maagano ambayo wameshawahi kuyatamka ama kutamkiana na wenza wao ama girlfriend zao, boyfriend zao wa kipindi cha nyuma. Hiki kitu kimeendelea kutesa maisha yako na wewe huenda ukawa ni shahidi. Nikupe tu mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja amenitumia message muda si mrefu sana. Naomba nikuonyeshe maana halisi ya kitu ambacho nakizungumza. Hivi vitu haviko hewani na wala sio vya kiroho, ni vya kimwili kabisa, vitu ambavyo tunaviishi, lakini kuna mapando ambayo yanapandwa sasa kwenye ulimwengu wa roho. Huyu ndugu anasema, habari mtumishi, anapatikana mkoa fulani, anasema shida yake alifanya mapenzi chooni akiwa kazini, na alifanya mapenzi na mabinti wawili kwa nyakati tofauti. Anapitia changamoto sana usiku, anasema halali, lakini pia kila pesa anayokuwa anaipata inakuwa anaipata kwa ugumu sana kwanza, lakini pia ameshindwa mpaka kumaliza hata nyumba yake, lakini pia amekuwa akipitia changamoto nyingi sana. Anasema mpaka watu wamempa jina fulani la utani ambalo anaendelea kumtania, lakini hilo jina pia ni mapando mengine anaendelea kupandwa bila hata yeye kujua. Anasema usiku akilala kuna vitu vya ajabu ambavyo ni kama anakuwa anaviona. Anasema usiku akilala anatokewa na wanawake kwenye ndoto.
Mmoja anakuwa amemshika mkono na akiwaamrisha wenzake, yani wanawake wenzake, wachukue pesa zake, na wakawa wanamwambia kwenye ndoto kwamba hatafanikiwa kufunga ndoa, lakini pia atajutia kumwoa huyo mke wake. Huyu ndugu amesema anapambana sana kwenye maombi kupitia maombi ambayo pia tumekuwa tukiendelea kuyaachilia, lakini pia kuna tarehe ambazo amezitaja hapa, anasema ndo anategemea kubariki ndoa yake na anahitaji msaada sana kwenye maombi. Na huu nimeutoa tu, nimehifadhi vitu vingi, lakini nimeutoa upate picha. Natamani sana Mungu wa mbinguni akusaidie uone. Hii ni moja kati ya meseji nyingi sana ambazo zinaingia kwenye simu yangu. Sasa jaribu kutafakari, mtu ambaye una date naye, mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano, hauna background yake yoyote, haujui wana maroho gani kifamilia, haujui wana changamoto gani ambazo zimeendelea kuwatesa wao, lakini pia mnaingia kwenye mahusiano, mnaanza kushiriki tendo la ndoa, mnashiriki vitu mbalimbali bila kujua kwamba mnapandikiziana maroho. Mwisho wa siku kwanza hamji kuoana, halafu baada ya hapo unaanza kupitia mambo magumu ambayo hata ukianza ku recall, ukianza kujiuliza mwenyewe haya mambo yametokea wapi, hauwezi kabisa kupata majibu. Lakini kuna vitu ambavyo tayari ulishajifunga mwenyewe kwa sababu uliingia kwenye mahusiano bila taarifa ya Mungu, bila kumshirikisha Mungu, na ukaanza kushiriki mambo mengine ambayo hata hamruhusiwi kushiriki kwenye kiwango ambacho mnacho. Kuna watu wanaweza akachukulia kawaida kitu ninachokizungumza, lakini itafika wakati kutokana na unachokifanya utabanwa kwenye kona, utamtafuta sana Mungu, na Mungu huwa ni mwaminifu sana. Sasa hivi unamchukulia kawaida, itakapofika kipindi ambacho unamhitaji na yeye pia atakuchukulia kawaida. Yani utaomba sana, utamtafuta sana na atasubiri kwa sababu anatamani akuimarishe imani yako. Kwa hiyo usitegemee tu ukamuita akakujibu kienyeji haraka haraka. No, Mungu anajibu kwa wakati wake, anajibu kwa wakati wake. Kwa hiyo kitu ambacho tumeendelea kukitenda vijana, binti yangu, kijana mwenzangu, kitu ambacho tumeendelea kukitenda kimekuwa kikifungia maisha yetu. Watu wamekuwa wakiteseka sana, watu wamekuwa wakipitia magumu. Leo hii kuna watu unaona ndoa zinapitia changamoto, watu wanasema hawatafanikiwa, watu mambo hayaendi, lakini yote ni kwa sababu ya makaburi ambayo tulijichimbia, yote ni kwa sababu ya mifumo ya maisha ama tabia ambazo tulikuwa tunazionyesha kipindi hiki. Kipindi cha ujana ni kipindi kitakatifu sana ambacho Mungu anakitazama sana umtumikie, lakini pia shetani anakutazama sana kwa sababu anatamani umtumikie yeye kwa sababu bado una nguvu, lakini pia Mungu anatamani umtumikie kwa sababu bado una nguvu pia. Ni kipindi ambacho huwa kina vita sana, ni lazima ukae mguu sawa na utauona mkono wa Mungu. Naomba nikusomee kabla tujaingia kwenye maombi, nikusomee kitabu cha Waraka wa Yakobo, Waraka wa Yakobo 1 mstari wa 10 tuanze 13. Neno la Mungu linasema, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe kumjaribu mtu. Mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Mstari wa 15, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Unaona, the way ambavyo tunaendelea kuishi ndio the way ambavyo tunajikuta tunadidimia sana. Leo hii wewe mtu wa Mungu, imefika mahali eti umekata tamaa kwa sababu ndoa yako haina furaha, ndoa yako inapitia changamoto. Lakini ukikaa ukitafakari, kuna vifungo ambavyo uliruhusu wewe mwenyewe kujifunga na vimepelekea hata ndoa yako sasa hivi iko sawa, vimepelekea uchumi wako umeharibika, vimepelekea unashindwa kupata kazi. Yaani kuna mahali ulimfungulia shetani mlango, akaingia kwenye maisha yako mzima mzima, akaanza kukutumia, akaanza kukutumikisha, akaanza kupanda mapando yake bila wewe kujua. Na sasa hivi unaanza kupitia changamoto, ndio unaanza sasa kukumbuka, unatamani kukata tamaa. Wengine wamekata tamaa, wanatamani hata kujiua. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Kwa ufupi sana, imempendeza Mungu leo tutazame hili jambo la kwenye mahusiano, lakini kuna area nyingi sana ambazo watu wanakutana nazo, na nitaendelea kupita na meseji nyingi sana. Nitakufahamisha vitu vingi ambavyo watu wa Mungu wamekuwa wakilia, watu wa Mungu wamekuwa wakipata tabu sana na wanatamani wauone mkono wa Bwana. Wewe ambaye bado haujaingia kwenye hili tatizo, wewe ambaye bado hujajifungia kwenye hili eneo, Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Ni matumaini yangu Roho wa Mungu aseme na wewe, akusaidie, akuepushe na kila mitego ya adui. Na natamani sana maombi yatakuwa sio marefu sana, maombi yatakuwa ni ya muda mfupi, lakini ni maombi ambayo yamejaa nguvu za Mungu, nguvu za kukuokoa wewe ambaye bado haujaingia kwenye mtego, lakini pia kukutoa wewe ambaye tayari umeshaingia kwenye mtego. Na wewe ambaye umeingia kwenye mtego, usichukulie haya maombi ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna mizizi ambayo adui ameshaipanda. Kwa hiyo hata ung'oaji wake utakuwa ni wa nguvu sana. Maombi tunafanya hapa, lakini usiache kujiombea. Tutaendelea kesho. Usiache kujiombea, usiache kufahamu maarifa mbalimbali ambayo yanahusiana na wewe kufunguliwa kwako, ambayo tunaendelea kuyaachilia hata kwenye YouTube channel yetu. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Nina mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda naomba tuingie kwenye maombi, halafu tutapata wakati mwingine wa kuendelea kupata haya maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na kuhakikishia wewe ambaye kuna mahali ulishikiliwa, wewe ambaye kuna mahali ulikamatwa, katika jina la Yesu Kristo uko ufunguzi ambao unakwenda kuanza kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nasema asante, asante kwa ajili ya neema yako ya kipekee Bwana. Umekuwa mwaminifu hata sasa, wewe ni Ebeneza, umetusaidia Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya neema yako iliyo kubwa Bwana. Asante kwa ajili ya ruhusa ulioruhusu Bwana tujifunze maarifa haya, tujifunze masomo haya ambayo Bwana yanakwenda kutusaidia, yanakwenda kubomoa kuta zote ambazo zilitufunika na kutuzingira tusionekane na tusipate msaada wako kwa namna yoyote. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana anaamini kupitia maombi haya. Wako watoto wako ambao wamekuwa wakiharibikiwa kwenye mahusiano, wapo watoto wako ambao tayari wamefika hatua ya kukata tamaa kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, labda ni kwenye mahusiano na kwenye maeneo mbalimbali. Asante Bwana Yesu kwa sababu ulituma neno lako ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Ziko sababu za kusema asante kwa sababu mkono wako sio mfupi hata ushindwe kutuokoa, na sikio lako sio zito hata lishindwe kutusikia. Pamoja na kwamba maovu yetu yameufanya uso wako usitutazame, lakini Bwana tunakuja kwa moyo wa toba. Ni kweli matatizo haya tulisababisha wenyewe, ni kweli matatizo haya binti huyu amesababisha mwenyewe, ameingia bila kutambua, ameingia bila msaada wako. Ni kweli matatizo haya kijana huyu amesababisha mwenyewe. Yesu, tunakuja mbele zako, maana neno lako linasema mkiziungama dhambi zenu na kutubu, wewe ni Mungu wa haki, utatusamehe kabisa na kutuondolea kila aina ya uovu kwenye maisha yetu. Tunakuja mbele zako usiku wa leo, tunahitaji msaada wako Bwana. Tumeamini ya kwamba wewe pekee ndiye mwenye uwezo wa kutusaidia. Hakuna msaada mwingine wowote, hakuna tumaini lingine lolote, hakuna tegemeo lingine lolote Bwana. Tunahitaji mkono wako ukatutoe mahali tumekwama. Tunahitaji mkono wako ukatushike na kutuvuta mahali ambapo tumeshikiliwa na adui. Iko minyororo mbalimbali ambayo imetufunga Bwana, nasi huenda tulisababisha kwa mawazo yetu, nasi huenda tulisababisha kwa mahusiano ambayo tuliingia, nasi Bwana huenda tulisababisha kwa mitego mbalimbali ambayo Bwana tulikutana nayo na tukaruhusu itutege bila kuwa na maarifa ya kukwepa. Katika jina lako takatifu, wewe ni Mungu mwaminifu unayewatoa watoto wako katika taabu. Wewe ni Mungu mwaminifu unayewatoa watoto wako katika shida mbalimbali. Umesema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Asante kwa sababu Bwana imefika nyakati tunahitaji msaada wako, tunahitaji tumaini lako Bwana, maana hata kwenye neno lako umesema tainua macho yangu nitazame milima na mabonde, msaada wangu unapatikana wapi? Asante Jehova kwa sababu msaada wetu unapatikana kwako uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu wewe Mungu una uwezo wa kutusaidia, una uwezo wa kutuvusha mahali ambapo tumekwama Bwana. Katika nyakati tumekata tamaa, katika nyakati tunaelekea kukata tamaa Bwana, tumezingirwa na machozi kwenye macho yetu, tumezingirwa na maumivu kwenye mioyo yetu Bwana, tumepoteza kabisa tumaini, lakini tunaamini liko kabisa tumaini jipya, liko tumaini jipya kwako Bwana. Nasi tunarudisha maisha yetu mbele zako, tunanyosha mikono yetu ishara ya kusarenda Bwana, maana peke yetu hatuwezi, maana peke yetu tumekwama. Haya yaliyotokea na yanayotokea kwenye maisha yetu tumeyasababisha wenyewe Bwana. Tunahitaji Bwana ukatukomboe, tuopoe Bwana, tuokoe Bwana katika hii mitego, tuokoe Bwana katika hizi changamoto, laana zozote ambazo tumezisababisha kwa sababu zetu wenyewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ziko sababu za kupokea msaada wako Bwana, maana peke yetu hatuwezi, nasi tumekubali tumekwama, nasi tumekubali tumeshindwa, nasi tumekubali hatuwezi bila wewe. Tukumbuke Bwana Yesu, tukumbuke tena zamu hii. Okoa maisha yetu Bwana yanayoelekea kuteketea, okoa maisha yetu yanayoelekea kuharibika, okoa ndoa zetu Bwana, okoa biashara zetu, okoa kazi zetu, okoa watoto wetu, okoa Bwana vizazi vyetu Bwana, ambavyo Mungu vinaingia katika changamoto ambazo tulizitengeneza wenyewe. Ile mitego yoyote ya adui ambayo ilipandwa kwenye maisha yetu kwa namna mbalimbali, aidha ni kwa ndoto, aidha ni kwa uhalisia, Baba, katika jina la Yesu, ile damu iliyomwagika msalabani ndo damu pekee yenye ukombozi wa kutuokoa. Ninaiita hiyo damu kwa mtoto wako, ninaita damu hiyo kwenye mahusiano haya, naita damu hiyo kwenye biashara yake, naita damu hiyo kwenye ndoa hii. Baba, ukawakomboe watoto wako, ukawasaidie Bwana, ukawakumbuke kwa mara nyingine, ukatende jambo jipya kwenye maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Uweza mamlaka vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Umesema niite nitaitika. Asante kwa sababu uko tayari kutuonyesha mambo makubwa. Asante kwa sababu yako mawazo unayotuwazia ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Asante kwa sababu ni huruma zako hatuangamii Bwana. Tukumbuke kwa zamu nyingine tena, tusaidie mfalme wa amani. Mkumbuke mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
Viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba.
Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Hakikisha tunaendelea kushiriki haya maombi. Ni wiki nzima hii tunaendelea. Hakikisha pia unaendelea kupata maarifa mbalimbali. Usitoke kama hauna sababu ya kutoka kwenye YouTube channel yetu, usitoke. Fuatilia somo moja baada ya jingine. Yaani hakikisha unajifunza sana sana sana, maana Mungu anatenda kupitia maarifa ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo masomo yote ambayo tunayaachilia YouTube na tunaendelea kuyaachilia sana kwa wiki hii, hakikisha unakuwa mwaminifu katika kuendelea kujifunza na kushirikisha pia watu wengine ambao unatamani watoke na wako kwenye vifungo mbalimbali, hasa kwenye mahusiano. Mungu wa mbinguni akusaidie sana mtu wa Mungu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ukumbukwe na Bwana Yesu.